Chapter 28. Huko ndio tunaenda kuona, na inaweza kuwa ujumbe huu ni wa mtu mwenye si hayuko hapa ama akuwe ako hapa, lakini nikasikia usiku tu ati Yesu hakikisha safari yangu duniani iko salama. Yesu hakikisha safari yangu duniani iko salama. Ujumbe wetu leo. Ujumbe huu niliusoma saa ingine nikafika mahali nikataka kulia. Nikauliza, kwani kwa njia kutakuwa na nini? Ukisikia hakikisha safari kuwe salama, inaonekana kule unakokwenda kwa njia kuna vita, kuna magonjwa. Kitambo uende ukamalizie na umuone Yesu, safari ya duniani iko na shida. Na wewe mwambie Bwana leo, hakikisha safari yangu iko salama. Genesis 28 verse 10 to 22. Mwanzo nawakaribisha wale mko mbali na hapa nyumbani hii. Hapa ni kanisani Mountain of Disciples Ministry, mahali ambapo tunaabudu Mungu katika roho na kweli. Niwashukuru watu wa Facebook, watu wa YouTube, support ambao mmekuwa nayo. Mungu awabariki na atawaponya. Ukipata nafasi hapa si mbali, tafuta nafasi ya kukuja ukombolewe. Kitabu hiki cha Mwanzo 28 mstari wa 10 nataka kusoma. Jacob left Beersheba and set out for Haran. When he reached a certain place, he stopped for the night because the sun had set. Taking one of the stones there, he put it under his head and lay down to sleep. He had a dream in which he saw a stairway resting on earth with its top reaching to heaven. And the angels of God were ascending and descending on it. Verse 13. There above it stood the Lord, and he said, I am the Lord, the God of your father Abraham, the God of Isaac. I will give you and your descendants the land on which you are laying. Your descendants will be like the dust of the earth, and you will spread out to the west and to the east, to the north and to the south. All people on earth will be blessed through you and your offsprings. I'm with you, and I will watch over you wherever you go, and I will bring you back to this land. I will not leave you until I have done what I have promised you. Verse 16. When Jacob awoke from his sleep, he thought, surely the Lord is in this place, and I was not aware of it. He was afraid and said, How awesome is this place? This is none other than the house of God. This is the gate of heaven. Verse 18. Early the next morning, Jacob took the stone he had placed under his head and set it up as a pillar and poured oil on top of it. He called that place Bethel, though the city used to be called Luz. Then Jacob made a vow, saying, If God will be with me and will watch over me on this journey I'm taking, and will give me food to eat and clothes to wear, so that I return safely to my father's house, Then the Lord will be my God. Verse 22. And this stone that I have set up as a pillar will be God's house. And of all that you give me, I will give you a tenth. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neno lako. Ukalifuatilie, ukalitimize tu kwa mioyo yetu. Jesus name we pray. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaongea habari za Yakobo. We're talking about the journey of Jacob. Alianza safari yake, na alipoanza safari hii, kule mwanzo unasikia Isaka baba yake akimbariki na akimwambia kule utaenda kufanikiwa. Mtu akisoma anatoka kwa klasi ya chini anaenda mpaka anasoma madarasa ya juu sana. Ikifika mahali ya kwenda, anakuja anaangana na wasasi, anamwambia mama ama baba, sasa nataka kwenda kutafuta kazi mbali. Anaweza akaenda US, anaweza akaenda mbali. Basi hapo ndio sasa, baada ya masomo utasikia baba yako ama mama yako akikwambia basi safiri salama, anakupatia mawaidha na ujue kule unakokwenda kuna wasasi. Sasa mimi nimetoka kwa mikono yako, lakini kule unaelekea utapata wengine wasasi. Kumbuka ukakae na wao vizuri, kumbuka ukawatii, kumbuka ukaunganike na wengine. Mamangu akaniambia unapoenda, unapoishi, usiwahi kosa kwenda kanisani kutafuta Mungu. Duniani hii yote haina amani, lakini kwa Mungu. Kutoka hapo tukaachana na yeye na nikatoka. Basi Yakobo anaelezewa, anatoka Beersheba na kwenda Harani, lakini katika safari yake ni kubwa, na kule anaenda hajui ni wapi anaelekea, lakini ana gari ya kutumia kwenda huko, ndio akafikia haraka. Ikafika mahali akachoka. Ambia jirani yako kuna masaa ya kuchoka. Yakobo akaenda akafika mahali akachoka, na kule ako peke yake, na ashaambiwa na baba yake, kule unaenda kufanikiwa, unaenda kufaulu, lakini anapita tu kwa msitu. Akafika mahali akachoka, akachukua jiwe moja, akatafuta mahali akalala hapo usiku wote, maana jua ilikuwa imezama pale na usiku already imeingia. Yakobo hakutaka kujua kuna wanyama wanakuja, hakutaka kujua elia hiyo iko namna gani, na ni kwa msitu, lakini akalala. Alipolala, kumbe wakati mtu amechoka na kulala, ni masaa Mungu anakujaga akwambie stori ya maisha yako ya kesho. Akiwa amelala, akaona ngazi ambayo ilikuwa imetoka hapa na mpaka mbinguni, na malaika walikuwa wanatoka na wanashuka na wanapanda. Na hapo kwa ngazi pale juu imefika mbinguni, Mungu akasimama hapo na akamwambia Yakobo, basi ujue mimi nitaenda na wewe na nitakulinda na nitahakikisha kile nimekuambia kimefanyika. Sababu alikuwa anamwamini Mungu sana Yakobo. Unakumbuka akiomba akimwambia Bwana, ukinitoa hapa natoka na niende kule naenda, kwanza unipatie chakula na unipatie mapasi, nikirudi nikiwa mzima kwa mama yangu na kwa baba yangu nitakushukuru Na wewe utakuwa Mungu wangu, na kule ninaenda nikipata kile nitapata. Hakuwa anajua Mungu amembariki aje. Sema amen. Hakuwa anajua kwenye anaenda ni kazi gani atapata, ni maisha gani atapata, lakini akampromise Mungu, akamwambia ukinilinda, ukinipea nguo nipae, ukinipatia chakula nikule, maana kule sijui ni wakina nani wako huko, basi mimi utakuwa Mungu wangu, na kile utanipatia nitatoa sehemu ya 10, that is tithe. Nitapeana kwako kwa madhabahu. Na mahali hapa nilikuwa nimelala, hapa hapa kutakuwa na kanisa, hapa kutakuwa na kanisa itakujengea. Naye Mungu akamwambia nitaenda na wewe mahali popote utakapokwenda, nitaenda pamoja na wewe, na nitahakikisha umefanikiwa na promise zangu zile nimekuahidi ya kwamba nitakulinda. Masaa hayo Mungu alikuwa amesimama pale mahali ngazi imefikia akimwangalia. Kumbuka anamwelezea, mimi ndiye Mungu wa Ibrahimu na Isaka, nitakutetea. Basi mtu huyu akaamuka akauliza, na hapa kweli ni wapi niko? Akasema, na kweli hapa kuna Mungu. Amen. Mahali alikuwa akasema, kweli hapa kuna Mungu, sababu nimeona mlango wa mbinguni, gate of heaven. Utakapoona ule mlango, utakapoona ule mlango wa mbinguni na baraka zako zikishuka, na Mungu akikuongelesha akikwambia kupitia kwa maombi ambayo umeomba, nimejibu maombi yako, nitakutetea katika safari, nitakuwa pamoja na wewe. Hapo ndipo utajua kweli mahali hapa katika madhabahu haya kuna Mungu. Hebu angalia kwa kiroho uone ngazi imewekwa na imepanda kule juu mbinguni, na hapo mahali imefikia, Mungu amesimama hapo akikuangalia, akikwambia this is now the way. Watu hao walikuwa wanashuka, malaika wanapanda, lakini kuna watu walikuwa wanatoka na wakienda hawarudi kwa mama yao tena. Juzi nikiwa pale nikaona wakati mwingine kuwa mtu wa maombi, nikaona mtu amefunganishiwa kitanda na mitungi na matesi yake imeseka. Sababu kuna maombi ya kuomba ukitoka nyumbani, umwambie Bwana, nitakapoenda mjini nipate kile nimeendea na unirudishe kwa wazazi wangu nikiwa mzima, nitakushukuru. Si kawaida. Hiyo ndio aliomba huyo mtu Yakobo. Nikaona mtu amefunganishiwa hiyo, nikasimama nikauliza, alitoka huko akiwa sawa, na sasa ameiacha dunia hii, na hata hakurudi kwenda kuambia wazazi nimengojeka, nasikia ni kama naondoka tu. Akakuvia huku huku, watu wakasikia ameondoka. Sasa katika maisha ya duniani hakusafiri kulingana na vile alikuwa anataka. Alikuwa aoe, alikuwa aoleke, alikuwa tu na mipango yake. Lakini kafika mahali kule alikuja na kule alienda, hakwenda na Mungu. Yakobo alimwambia, nikienda na nipate kile nitapata, nitakutolea fungu la 10, na wewe hapo ndio utakuwa Mungu wangu. Kuna watu tutakuwa huku na pengine hatutaonana na wazazi wetu tena, pengine hautaonana na dada yako tena sababu umekosa maombi. Pengine hautaonana na ndugu yako. Safari inaweza ikakatikia anywhere sababu wewe si mtu wa maombi.
Ikafika akaomba. Kuwa na Mungu na kutembea na yeye ni kitu cha maana. Akamwambia kule ninaenda na kile nitapokea nikirudi nikiwa mzima, huku si kwetu. Furahia leo Mungu akupatie kazi, akupatie maisha mazuri, basi ukamilishe kile ambacho ulikujia huku. Na ndiyo masaa ya kutoka, utoke ukakutana na jamii yako. Umeajiriwa, unapatanga payslip yako, isiishie huku huku mitaani. Tafuta mali, enda nyumbani ukaambie wazazi, ni hii nimekuja na nimekuja na baraka hii, miaka yote nimelipwa hii. Sasa munielezee tutafanya nini, sababu mimi mlinituma nikatafute vile tutaondoa umaskini hapa kwetu, na nimeenda na Mungu amenisaidia. Sasa niko na pesa, niko na maelfu ya pesa. Mnionyeshe sasa ni wapi mnataka tununue shamba, ni wapi mnataka usaidie wale watu, maana wanakuangalia. Lakini leo nitumie shilingi 20 sina, sio niwekee mbamba ya 20 sina, sababu haujaomba. Umwambie Bwana, nikitoka na nikifanikiwa. Haukumwambia kitu kwa madhabahu. Basi unaona maisha imekuwa mabaya. Sasa kuwa mtu wa promise, umwambie Bwana, leo nisaidie, na ninaomba tu Jehova. Kuna mambo iko katika moyo wako unaomba, umwambie Yesu. Yakobo alichukua jiwe akaweka kwa kichwa chake na akalala. Na wewe ukishaweka hiyo nadhiri, umwambie Bwana, nimeweka hiyo hapa, imani yangu nimeweka hapa, nikifanikiwa nitakuja tena hapa. Be faithful. Nikisharudi Bwana, ukiwa umenibariki, utakuwa Mungu wangu. You be my God. Yakobo akaomba maombi hiyo, naye Mungu akamwambia, sasa henda, unaenda kufanikiwa, mimi nitakuwa na wewe, I will watch over you, sitakuacha mpaka nikamilishe kile nilikwambia Yakobo. Na Yakobo akaenda. Sema amen. Basi kuna kitu mwenyewe unatafuta, kuna mambo unaombea, lakini kabla uanze kuomba, kuna promise gani umewekea kwa Mungu? Yakobo alichukua mafuta, alitembea na hiyo. Ukisoma, akachukua mafuta na akaanoint hiyo, akaanoint hiyo jiwe, na akasema hakika hapa kutakuwa na nyumba ya Mungu. Na alipoamka, maandiko inasema aliuliza swali, akasema kumbe hapa kuna Mungu. Mtu atakuja kubarikiwa na mwingine atakuja kukosa baraka. Na utasikia mwenye amekosa baraka akisema na kweli hiyo kanisa iko na Mungu. Watu walikuja wakapona hapa, na tukasema hapa ni Kenyatta. Ukishapita hapo kwingine sijui. Hapa ndio watu huponea. Ni nini inakusumbua? Umekuwa connected na madhabahu. Ni nini imekuwa nyumbani? Unakuja unapona hapa. Unakumbuka ule mtu alikuwa anasema nataka nikuje, hata sitaki uniumbilie, nataka ukuje uniwekee mkono wako. Ajue njia imekuwa tayari. Alipokuja basi nikamwambia mkono ni huyu, pokea kile kiko kwa moyo wako. Njia zikafunguka. Basi walipoangalia kule waliona gasi imewekwa na Mungu amesimama pale kwa gate ya mbinguni. Ukishaomba maisha yako ukiweka vizuri, utaanza kuona stairs ya maisha, na kule inaendea kuishia, Mungu anasimama hapo, milango already itakuwa imefunguka.
Milango hii ikifungwa na kuwe ni usiku, utatafuta mahali pa kutokelezea, na watu wale wameshikwa na shetani wako huko, wanatafuta ni wapi watatokelezea. Anajaribu kusukuma pale, hapo kuna mlango. Anaenda pale, hakuna mlango. Lakini mlango ukifunguka aone, atafurahia na aseme asante. Naweza kuwa leo kuna mtu Mungu anamtengenezea njia. Hiyo ngazi aliona imewekwa na watu wanapandia kwa stairs. Pengine kuna mtu Mungu anampandisha kiwango kingine. Aliona njia kule imefunguka, naye akasema hakika huu ni mlango wa mbinguni. Ikawa confirmed. Maisha yako bado haijakuwa confirmed. Unatafuta mlango ni kule ama ni huku, ni wapi? Na saa ingine utachoka, utalala. Na ukilala utaamuka na udhaifu, hautaona Mungu mahali. Yakobo akamwambia, nikienda tu, nikienda nisafiri na wewe tu na unirudishe kwa wazazi wangu. Naombanga tu siku moja nione nimebarikiwa, nimelitaya kwa kazi hii. Kuna wakati utakuja siwezi kuona Biblia hii, tategemea watoto wale wameinuka hapa, na kama hakuna mtaulizwa kwa nini hamkuchukua hiyo. Kuna wakati sitasoma hii, kuna wakati hata nipalie miwani sitasoma. Mimi ninaendaga kwa vikao vya pastors, ninaona wale wazee mpaka anafanya hivi, kaambia Mungu nisaidie tu. Kuna kipindi kinakuja cha shinda, kipindi kinakuja. Akasema Psalms 90 verse 10, anasema masaa inakuja ya miaka mibaya, miaka ya kuteseka. Hata kama utaishi miaka 70, miaka 80 utaishi, lakini itakuwa miaka ya kilio. Ukiamka Gideon, ukiamka tu kamjukuu kako kana kuinua na kuita babu, amka, unasikia mwili inauma, sababu kuna kazi ulifanya kwa muhindi na haikukuletea mapato, ama wewe ulipokea na hukuitumikia vizuri kwa Mungu. That's why unachoka. Utaamuka usikie hata huwezi kwenda kuulizia kwa kampuni fulani ati sababu wewe umezeeka. Kuna mahali ulitumika. Angalia wale wamama wamezeeka, wale wazee wamezeeka wako nyumbani, tunawaitanga mashushu. Ujue walikuwa kama wewe. One day utaamuka usikie mwili imekataa. Ujaribu kutembea vile ulitembea ukiwa msichana, utembee usikie hapana. Hapa ni maisha ya shinda tu. Eli muamini Yesu leo, umwambie Bwana, mapema nionyeshe mlango wa mbinguni ule ulionyesha Yakobo. Mlango ukifunguka utakaa maisha mazuri. Ni sawa dunia hii iko na mambo mengi na matamu, lakini siku inakuja utajiweka kwa shinda mwenyewe, ukiona tu utaingia na utafungiwa huko na hakuna mtu atakutoa. Sasa utakaa kwa kipindi hicho miaka yako yote. Mama yule aliponywa ukimwi hapa, alitoka hapo akaanguka hapa na akapona. Hawezi kujua ni nguvu za Mungu. Naona nguvu za Bwana tangulia maisha yangu. Akapona. Alikuwa amesumbukana, maana alikuwa ameingia kwa milango mibaya, akaingia kwa shida mwenyewe, lakini akapata ni masaa ya ukombozi. Kamwambia mama, uponyaji ndio huu. Kuna mtu anauliza ni lini utapita kwangu nione mlango huu? Ni lini utapita kwangu? Ni lini utapita kwangu?
Natamani niguse tu. Ukiona mlango wa mbinguni umefunguka, maisha ya watoto wako, maisha ya familia yako itakuwa salama na Mungu. Sema amen. Nataka tukaombe, lakini kuna nadhiri gani utaweka leo? Mwambie Bwana, nimekaa kwa hii shida, nahitaji tu nisaidie. Ukiamini tu Yesu naye atakuamini. Tuesday, Friday nilikumbilia hiyo. Amini, amini nakwambia, amini, amini ujumbe mpya. Amini tu ujumbe mpya. Akikuja akwambie duniani Bwana safiri pamoja na mimi, akwambie nitakuwa pamoja na wewe, nawe kubali kuwa na yeye. Amini, amini ujumbe mpya. Amini, amini nakwambia, anayeuleta ni Mwokozi, tena ni mponya. Ukiamini ujumbe mpya utakusaidia. Achana na ujumbe wa zamani, Bwana atakusaidia. Leo weka nadhiri kwa maisha yako. Leo tumekuja kuomba kama Yakobo. Umwambie Bwana, leo nimekuja kuweka nadhiri. Ni wewe mwenyewe utaamua. Umwambie ukinipatia kazi, nitakuja kwa madhabahu, nitanunua spika moja, nitakuja kwa madhabahu, nitatoa saka yangu. Kuna wazazi wanapenda watoto wao sana, na leo mzazi yule aondoke, akilala pale anajua ameachia watoto wake mbwa mwitu, maana hawatawasaidia. Ule mtoto wangu mdogo kila saa anakujanga kwangu, "Daddy, nataka hii," nampenda. Lakini sasa siku moja nipate nimemwacha kama hajakuwa mkubwa, anajua kujitafutia, nitaenda na machozi, sababu sijui kule kwenye anaelekea ni wapi, nani atakaa na yeye, nani atamsaidia. Si mtoto ule wangu mdogo, hata nyinyi wenyewe nitashindwa kuwa na watu hao. Lakini ukiwa na maombi leo, umwambie Yesu, nisaidie, nikiwa kwa kanisa hii. Mtu huyu alisema kweli hapa kuna Mungu. Na wakati wa kuchoka, nataka tusome kitabu ya Joshua. Hiyo ndio tunamalizia nayo. Joshua chapter 5 verse 13. Kifikia hapo sema amen. Mama yako, baba yako anaweza kukuachia mahali haende akilia, lakini wewe ukikaa kwa Mungu utapata baba wa kiroho kikwambia jikase tu, I'm with you na sitakuacha. Kuna watoto nilikaa na wao sana, every time nikawaambia siwezi kuwaacha, hata kama wazazi kule hawajui kule mnaenda, hawajui chenye mnafanya, lakini niko na nyinyi hapa, nitahakikisha mnaleta utukufu katika nyumba zenu kwa jina la Yesu. Mama yule tulikuwa tunaongea, ndio tulienda tukapatana, akaniambia nimeona umesaidia mtoto wangu, hata nilipigwa picha naye iko pale jana. Ule mwingine mama akakuja akaniambia na ubarikiwe. Nikachukua baraka za wazazi yao, sababu tulikuwa tunaongea, nikamwambia nitawaletea watoto na vile walitoka kwenu si vile watakuja wakiwa wengine sasa hivi. Na watoto wao walitaka kunisikiza. The first time nikamwambia mmoja, enda ukanunue Biblia ukaange naye. Mwingine nikamwambia the same, ikawasaidia. Leo ni watu wanaweza wakatumika. Kuwa mtu wa kusikiza baba yako wa kiroho. Yakobo akienda kubarikiwa alianza hapo na kuambiwa enda tu, nitaenda pamoja na wewe. Joshua 5:13.
Now when Joshua was near Jericho, he looked up and saw a man standing in front of him with a drawn sword in his hand. Joshua went up to him and asked, "Are you for us or for our enemies?" Neither, he replied, but as a commander of the army of the Lord, I have now come. Then Joshua fell face down to the ground in reverence and asked him, "What message does my Lord have for his servant?" The commander of the Lord's army replied, "Take off your sandals, for the place where you are standing is holy." And Joshua did so. Wakati vita itachacha, Mungu atatuma mtu. Kasema kuna amiri mwanajeshi. Akaona mtu Joshua wakati wa vita, akamuuliza, uko upande wetu ama uko upande wa adui zetu? Ule mtu akamwangalia akamwambia, nimetumwa, nimekuja kukusaidia. Joshua akaanguka chini, akamuuliza, ni ujumbe gani Mungu anataka kunipatia leo? Amini, amini nakwambia, amini, amini, ujumbe mpya anayeuleta ni Mwokozi na ni mponya. Tusimame, amini ujumbe mpya. Joshua akauliza, wakati wa vita kuna mtu atatumwa, atakusaidia. Kule umepigana umeshindwa, yeye mwenyewe atakusaidia. Ujumbe mpya ukakuja kwa Joshua, akaambiwa, mimi ni amiri, mimi ni komanda, nimekuja kukusaidia. Watu hao unaona wanakusumbua, hautawaona tena. You will not see them again. Nimekuja kukuondolea vita. Sasa nataka tukaingie katika kuabudu. Na wewe amini ujumbe mpya. Umwambie Yesu leo, Bwana, natoa nadhiri. Nadhiri ni kwako, utatoa tu. Mwambie Bwana, nimetoa nadhiri. Ukishanibariki, nibarikiwe nikiwa katika haya madhabahu, basi na mimi nitakushukuru Jehova. Nitakushukuru. Nitakushukuru. Amini ujumbe mpya. Ujumbe ule anaoleta ni Yesu. Yeye ni mponya tu. Ni mponya. Anaweza. Yeye anaweza. Simama na miguu yako. Na ukamwambia Yesu leo, kinisaidia leo nipate kile nilikuwa nimekujia, siku moja nitakushukuru. Utakuwa Mungu wangu, nitakuabudu. Danieli aliomba, kaomba, Mungu akamwambia nishajibu maombi yako Danieli. Basi na wewe tu mwambie Bwana, nisamehe kule nimekosea, sikujua, lakini wewe unajua. Amini ujumbe mpya yule ambaye anauleta ni Mwokozi na mponya, anaweza akaokoa maisha yako. Zungumza moyo wangu, zungumza Bwana Yesu. Zungumza na moyo wangu, zungumza Bwana Yesu. Zungumza na moyo wangu Bwana, zungumza na kuhitaji. Inua sauti yako sasa, ambia Bwana zungumza na moyo wako. Zungumza na moyo wangu Bwana, zungumza, nangojea. Zungumza na moyo wangu Bwana, zungumza, unakulilia. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana Jiombee tu maombi, jiombee, weka nadhiri kwa moyo wako. Yesu anaweza, yeye anaweza tu, yeye anaweza, yeye anaweza. Naye Mungu akamwambia, sitakuacha Yakobo, I will go with you, I will protect you. Ninaona maisha ya mtu leo, Bwana anaenda kuprotect maisha ya mtu. Kule walikuwa wamesema maneno yao haitafaulu. Pambana na kila mkuu wa giza, pambana na kila maadui. Oh, inawezekana, inawezekana, mambo yote inawezekana, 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 mambo yote inawezekana, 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 mambo yote kwake Yesu inawezekana. Sema tena, sema tena, inawezekana, mambo yote inawezekana. Sema tena, mambo yote kwake Yesu inawezekana. Mwambie Bwana jambo sasa. Hiyo mambo inakusumbua, inawezekana, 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 inawezekana ukiweka nadhiri leo, ukiweka nadhiri na madhabahu ya leo, mambo hiyo itaisha tu. Bwana atakusaidia. Nasema omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Omba, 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 utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Omba, omba, utafute uso wa Bwana kwa siri atakujibu kwa wazi. Nasema omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. O mama, omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Wasema, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Wanalika omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Nasema omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi.
Tafuta.
Basi nataka kwenda kuomba, na sijui ni mlango wa nani unataka ukafunguke. Yakobo aliona tu watu wakishuka na wakipanda. On top of that, Mungu akasimama akamwambia, nitaenda na wewe. Unaweza kuwa kuna mambo unataka Mungu akasafiri na wewe, kwambie, sababu umetoa nadhiri. Nadhiri ni ya moyo wa mtu. Sijui ni ngani umetoa, lakini tutakuja kuona baadaye ushuhuda wako ukitoa hapa. Ni wakati nilikuwa hapa na nikaomba na nikaweka nadhiri. Unaweza kuwa hata una pesa, Lakini weka nadhiri. Yakobo alimwambia, nikienda na nikirudi utakuwa Mungu wangu tu, na mimi nitatoa sehemu ya 10. Kuna mahali unataka Mungu akusaidie, angalau tuombe na milango ifunguke. Useme kama Yakobo, kweli huu ni mlango wa mbinguni. This is the gate of heaven. Ukishaona hiyo, kazi imefunguka, ndoa imefunguka, maisha mema itakuwa imekuja. Usikie Mungu akikuongelesha, akikwambia mimi ndiye Mungu wa Ibrahimu na Isaka, nitakulinda. Sijui kama kuna ujumbe huu, kuna mtu hapa nasema nahitaji maombi. I need prayer. I need prayer. I need prayer. I need your prayer. Stand with me. Naye Bwana atasimama na wewe. Sijui kama mko hapa. Chukua nafasi hiyo tukaombe na wewe tu. Nawe ukibarikiwa, nawe milango ikikuwa sawa, usikose kutoa nadhiri yako kwa madhabahu ya Mungu. You need God. Na leo ninakuhakikishia ya kwamba milango itafunguka. Nasikia tu. Chukua hatua kuja hapa tuombe. Mwambie Bwana, kuna kitu nitaweka kwa moyo wangu. Na kwa mtumishi huyu akaongea kwangu. Hiyo stairs umeona ni ya watu wanapandishwa vyeo. Wanaenda kama vile maombi ilisemwa na Yakobo, nikienda na nikirudi. Wao walikuwa wanapanda na wanashuka, wanarudisha vitu zile wamepata kwa wazazi wao. Sijui kama kuna mwingine, siache nyuma. Kuna kitu unataka sana, lakini kiko kwa moyo wako. Ukifika huko safari ni ngumu, weka nadhiri. Ukipokea hiyo, sababu naona watu watapokea hiyo, ujumbe huu unaweza kuwa ni wako. Usiwahi sahau na Mungu. Mungu wa madhabahu hii. Ilifika mahali Yakobo akasema, hakika hapa kuna Mungu. Kuwa na imani. Kuwa na imani. Na umwamini Mungu. Amini, amini nakwambia. Amini, amini ujumbe mpya. Yeye anayoleta ni Mwokozi, ni mponya. Amini, amini kwambia. Amini, amini ujumbe mpya. Yeye anaoleta ni Mwokozi, ni mponya. Amini leo Yesu atakusaidia. Huyu mtu alitumwa akaambiwa, nimekuja nikuondolee vita, nimekuja kukusaidia Joshua, na mimi nimekuja leo nikusaidie kule umeshindwa, nikutamkie maneno ya baraka. Nimekuja tu nikuwekee mkono, na kule walichukua pesa, maisha yako, Yesu ataregesha tena. Yeye anaweza. Mwinue tu mikono yenu juu, mwambie Bwana, mikono yangu kule naielekeza kwako, na stairs zile nimeona tu watu wakipanda na wakishuka, nifungulie mlango kama huo tu. Nitaenda na nitarudi, nitaenda na nitarudi, nitaenda na nitarudi, na nitaendea baraka zangu, nitarudisha baraka kwa madhabahu. Bwana nisamehe tu. Kuna mwingine mwenye uwezo kama wako, hakuna mwingine mwenye uwezo kama wewe.
Sasa mwambie Bwana hakuna mwingine, ni wewe tu Yesu. Oh Lord. Ona hiyo stairs ukipanda sasa, toka kwa hiyo shida, toka kwa magonjwa hayo, toka kwa hiyo mikosi, toka kwa hiyo vita. Oh Lord Jesus. Wala wengine tuinamishe vichwa vyetu tukawasaidie kuomba. Wewe kama wewe, hakuna mwingine mwenye uwezo kama hakuna mwingine mwenye uwezo kama wewe. Yesu, hakuna mwingine mwenye uwezo kama wako, hakuna mwingine mwenye uwezo kama wewe. Basi leo Bwana kufungulia njia. Nimefunga milango yote ya kuzimu kwa jina la Yesu. Washawi na waganga waliokamata maisha yako leo, Bwana akuregeshe, akuregeshe maisha yako. Safari hapa duniani Bwana akahusike tu, na kuombea milango ikafunguke, na kuombea amani. Yesu akakusaidie, Yesu akaongeleshe moyo wako. Vita na kesi zote mbaya nimekuondolea leo. Pokea amani ya Yesu. Nimekuondolea vita za kuzimu, uganga na ushawi, uganga na ushawi. Hauna nguvu tena, hauna mamlaka tena katika maisha yako. Receive it now in the name of Jesus. Receive new power. Receive new glory in the name of Jesus. Receive new life. Kuanzia leo, fanyika mtu mkubwa, fanyika mtu mkubwa. Bwana akusaidie. Kesi imeisha, kesi imeisha, kesi imeisha kwa jina la Yesu. Oh Lord Jesus, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, neema inayoshuka kwa watumishi wako ambao wamekuamini Bwana, usiwapite wanapoamini ujumbe mpya. Wewe ndio unauleta ujumbe mpya, uko na uponyaji wa maisha. Ujumbe mpya uko na uponyaji. Kamsaidie huyu dada, ukamsaidie Yesu, ukamsaidie Jehova, ukamsaidie sasa hivi Bwana, ukamsamehe Bwana, ukamsamehe. Namuunganisha na nguvu zako, namuunganisha na Roho wako mwema, namuunganisha na madhabahu haya tena. Chochote kile kimeshukuliwa kutoka kwake, oh Lord Jesus, maisha imeondoka, maisha imeondoka, maisha imeondoka. Wewe ni Mungu unaletanga ujumbe mpya wanaoamini wewe Jehova. Mpe ujumbe mpya, mpe ujumbe mpya leo, mpe amani Yesu katika maisha haya. Kasafiri na wewe, wewe Bwana wa mabwana, ukamsaidie kule anakokwenda, ukawa pamoja naye. Nimbariki tena, nimemregeshea chochote shetani amechukua kuleta mali katika maisha yake. Receive it now in the name of Jesus. Receive it now in the name of Jesus. Receive new glory, new power, new life. In Jesus' mighty name. Wachawi wanaokufuata kwa mambo yako nimewashukisha chini na kupandisha cheo chako, kupandisha wewe tena kwa zile stairs. Bwana akakuongelesha, kafanikiwe mwanangu. Oh Yesu, kafanikiwe kuanzia leo. Bwana akakuponye. Kamili ujumbe mpya, maana anayeuleta ni Yesu na ni mponya.
Ujumbe mpya ukikuja kwako, kaupokee leo. Giza na maroho ya kuzimu hayatapata nafasi katika maisha yako na watoto wako na kazi yako. Pokea uponyaji usio wa kawaida. In Jesus mighty name. Asante Yesu, mwana wa Mungu. Ujumbe huu kaanguke kwa msichana huyu, kwamba utamulinda na utamuonekania. Vita zote za kifamilia nimezishika mateka na kuziweka chini ya nyayo zangu, na utawala wa kuzimu ukatoke kwake, ukamfanikishe as from today kwa masomo na kwa maisha yake. Naleta ujumbe mpya kwako, Bwana akakusaidie na akakutetee. As from today, neema ya Bwana ikubebe pamoja na familia yako. Hakuna giza tena katika maisha, hakuna giza tena katika maisha yako. Receive new power in the name of Jesus. Receive new glory in the name of Jesus. As from now, Bwana akakuokoe. Jesus mighty name. Asante Yesu. Bwana akakusaidie. Chochote ambacho umeomba, Bwana akakusaidie ukakamilike. Bwana akakusaidie akakuponye mpaka akamilishe promises zake kwa maisha yako. Enda ukabarikiwe in the name of Jesus. Bwana anaweza tu. Basi simama na miguu yako tukatamatishe ibada yetu. Kuna milango ya watu itafunguka tu. Kisha faulu, mwambie Bwana asante sababu umenisaidia. Amin, amin. Nakwambia, unapoamini ujumbe mpya, Bwana atakuja na atakusaidia. Tuamini na tukaomba. Everlasting Father, we glorify your name, we honor your name this evening. Hakuna mwingine aliye kama wewe, unayetoa mamlaka na inatimia kwa mioyo ya watu. Ulitoa mamlaka, ulipeana promises kwa Yakobo na mambo ikafanyika. Alikuwa kwa giza, lakini uliposimama pale kwa mlango wa mbinguni ulimwongelesha. Kuna mama na kuna mzee, kuna mtoto, kuna kijana. Usimame pale ulisimama ukamwongelesha Yakobo. Simama hapo tena ukaongeleshe mtu amelia hapa, ukaongeleshe kazi ya mtu hapa, ukaongeleshe madhabahu haya. Zungumza mahali hapa Bwana, sababu wewe ni mfalme. Ponya watumishi wako, ponya madhabahu hii, wale ambao tayari wamekamatwa na maroho ya kuzimu. Leo Bwana nawafuatilia na ujumbe mpya ya kwamba wataachiliwa mateka, wafungue kwa jina lako Yesu Kristo. Wakaamini ujumbe huu, maana ni wewe umeuleta. Tusaidie, na tutakapokuwa tukikutana mahali hapa tena tukiwa wazima, tutakushukuru. Kuwe na wingi wa shukrani, kuwe na wingi wa baraka. Na waombea watoto wangu umenipatia hawa wote, wakitoka katika milango ile, Yesu Kristo wakafanikiwe, walinde katika njia safari yao hapa duniani, wakakuone wewe. Jesus name we pray.